Leo makala kutoka BBC moja kwa moja kutoka Abuja, mji mkuu wa Nigeria. Tuko hapa kuangazia uchaguzi mkuu wa taifa hili lenye uchumi mkubwa kabisa barani Afrika.
Shukran sana David Nkya, mie nikiwa katika studio zetu za Nairobi, Kenya. Mie ni Lynace Mwashighadi. YALIYOMO Ni siku ya wapendanao, na katika kila kona ya dunia mifuko na mioyo ndiyo inayohisi uzito wa tarehe hii. Tunakujuza kina nani wanaochuma leo hii. Baadaye raia nchini Nigeria wanajiandaa kuchagua rais na wakilishi wa bunge chini ya masaa 48. Tumekita kambi Abuja kukujuza mengi. Kisha mgao wa nishati waendelea kushuhudiwa nchini Afrika Kusini. Yote haya muda usio mrefu. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Karibu na twende kazi. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Je, umesikia harufu nzuri ya mapenzi, mahaba au huba? Leo ni siku ya wapendanao. Ni siku ambayo baadhi hupokea maua kama haya au zawadi nyingine kutoka kwa wapenzi wao, huku wengine wakiambulia patupu. Kumekuwa na ongezeko la asilimia 47 la Wakenya wanaotumia mtandao kununulia wapenzi wao zawadi katika muda wa miaka mitatu iliyopita. Hii ni kulingana na shirika la Mastercard. Waliotunukiwa zaidi ni wanawake na wala sio wanaume. Kulingana na Google. Bidhaa nne ambazo hununuliwa sana msimu huu ni chokoleti, mapambo ya vito, mankuli na pia maua. Na hii ni biashara. Sasa mwaka jana uuzaji wa maua ng'ambo uliletea Kenya mapato zaidi ya dola milioni 800. Tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kwa kuwauliza wanatazamia kutumia fedha kiasi gani kuadhimisha siku ya huba maarufu Valentine's Day, na hizi ndizo kauli zao.
Binafsi nisingetumia pesa nyingi sana katika siku ya wapendanao, kwa sababu sidhani kama kuna kitu chochote kile special na hii siku, kwa sababu mapenzi au upendo ni kitu ambacho si cha msimu na ni kitu ambacho kinabidi kisherekewe kila siku ikiwezekana. Kwa hiyo kwangu ni vema zaidi kutumia pesa nyingi zaidi katika siku ambazo zinawahusu moja kwa moja watu naowapenda.
Ni tu kwamba si siku ambayo nafaa mimi kutumia hela nyingi sana kumuonyesha mapenzi mke wangu ama mpenzi wangu. Labda tu nimnunulie maua, nimtumie kadi na vile vile masaa ya jioni nimpeleke tu nje kula chakula cha jioni.
Kwa hii siku ya leo ya Valentine nitakuwa na marafiki zangu, kisha baadaye nitakuwa na familia yangu. Na kuhusiana na nitatumia kiasi gani leo, inaweza ikawa kuanzia 50,000 labda mpaka 100,000 ya Kitanzania. Kiukweli huwa sipendi kutumia hela nyingi sana kwenye siku ya Valentines, sababu kesho bado ni siku nyingine.
Kwa sasa naungana naye Felix Odhiambo ambaye ni wakili wa masuala ya kifamilia. Shukran. Moja kwa moja tueleze, ni siku ya huba na watu ambao wako katika mahusiano, wapendanao, wako katika ndoa, wadhibiti vipi hela zao hasa katika siku kama hizi?
Kwa upande wangu naonelea ni vizuri kuwa na mipango na mpangilio siku zote, sio tu kwa siku ya Valentine, kwa sababu mara nyingi unakuta watu wanatumia hela zaidi kupita kiasi kwa siku kama hii, alafu siku ambazo zinafuata utakuta hawana la kutumia. Kwa hivyo kwangu mimi jambo la maana ni kila mtu kupanga, kusherehekea siku ya leo kwa mipango madhubuti na mipangilio mahususi.
Wafikie vipi hayo mapangilio wanandoa, watafanyaje?
Itahitaji wawe watu ambao wanaelewa values, maadili yao kama wanafamilia. Ni yapi ambayo mmeyapanga, ni malengo yapi ambayo mko nayo kama familia, ambapo sasa Valentine inakuwa tu kama siku nyingine ile ama plan tu kama zingine kwa maisha yenu. Sio tu kama iwe ni out of the blue, so to speak. Yes.
Kuna wanandoa wengi ambao wanaingia katika ndoa kabla ya kufanya mahusiano ama kushauriana kuhusiana na fedha. Manake fedha ndicho kati ya vigezo vikubwa ambavyo huenda vikaporomosha ndoa ama kustahimili ndoa. Labda wakati mko katika mahusiano kabla mjaingia kwa ndoa, ni wakati gani mwafaka wa kushauriana hasa kuhusiana na pesa?
Kabla mjaoana ni vizuri muwe na foundation thabiti kuhusu such discussions. Muwe mmeelewana vizuri ni yapi ambayo mnayapanga kama wanafamilia mkiingia kwa hali ya kifamilia. Alafu iwe discussion ya kuendelea kila siku, sio ati tu mlikuwa na mambo kama hayo mlidiscuss kabla muoane, alafu mambo ya baadaye naachia tu hapo. Kwa hivyo inafaa ikuwe ni an ongoing discussion. Yes.
Kwa wale ambao wanatafuta mapenzi, labda waangazie nini hasa wakati wanapoingia katika mahusiano ama jamii?
Umwelewe mwenzako na muwe na common malengo ya pamoja. Isiwe kila mmoja wenu ako na lengo lake ambalo haliwiani na lengo la mwenzake, ambapo kesho yake mkishaingia kwa ndoa mnajikuta mnakorofishana.
Shukran. Tuliwaongelesha wataalam kutoka nyanja tofauti na hizi ndizo wazo zao kuhusu siku hii.
Siku ya wapendanao ni siku ya wanaopendana. Si lazima ikuwe kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Siku ya wapendanao ni kwenye wanapendana, kwa hivyo wenye wanataka ku express mapenzi yao, hiyo ni siku yao.
I think it's a woman's Valentine.
Nadhani Valentines ni ya mwanamke. Ni fursa kubwa kwa wanaume. Sisi tunapowafanyia jambo, ni furaha kugundua kinachomfurahisha mpenzi wangu. Ni jambo zuri pia kuona ucheshi wake anapofurahi. Mbona wanaume wanaogopa jambo hili?
Why do men shy away from this? I don't get it.
Everyone should be involved in this.
Kila mtu anafaa kuhusika na hakuna mmoja anayefaa kutumia pesa nyingi kuliko mwenzake. Labda wakubaliane watatumia pesa ngapi.
Go out there and spend everything that
Toka nje na utumie pesa zote ambazo unaweza kutumia, lakini usitumie kodi ya nyumba. Unafaa kuwa umeweka akiba tayari kwa hili.
you spoil this person who does so much for you the rest of the year, right?
Mapenzi unavyopeana ama mapenzi unavyopokea inategemea na uhusiano wako na mke wako, mume wako, mpenzi wako. Kwa hivyo pia pesa unavyotumia inafaa kuwa katika hiyo uelewano.
Gender roles are unavoidable during Valentine's.
Masuala ya jinsia hayawezi kuepukika siku kama hii, hasa katika jamii ya Waafrika. Hatujafikia mahali ambapo mwanaume atafurahia kupokea maua au chokleti ofisini mwake.
I can't see that sitting.
Mapenzi hayo. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo kwa mara ya kwanza makundi ya upinzani nchini Sudan Kusini kwa kauli moja wanashinikiza kujiuzulu kwa rais wa taifa hilo Omar al-Bashir. Vyama vya wafanyakazi pamoja na chama cha kisiasa cha Communist wamemtaka Bashir kujiuzulu ili kutoa fursa ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa uwazi na uhuru. Inaingia siku yake ya tano Alhamisi tangu Afrika Kusini ianze kutekeleza mgao wa usambazaji wa nishati ya umeme. Aidha, kampuni ya Eskom inayosambaza 90% ya nishati nchini humo inakabiliwa na changamoto ya kupotea kwa nguvu za umeme katika viwanda vyake pamoja na uhaba wa makaa ya mawe. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia baadaye. Uchaguzi nchini Nigeria umesalia siku mbili tu, tuna kuchambulia maswala ibuka. Ni siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu Jumamosi hii nchini Nigeria. Sasa zaidi ya wapiga kura milioni 88 wamesajiliwa kushiriki zoezi hili. Wanahabari wenza wamekita kambi Abuja, Nigeria, ambako wamekuwa wakisemezana na barobaro. Wanatarajia uongozi utakaoleta manufaa ya ajira maridawa. Sasa utafiti unaonyesha kwamba licha ya vijana kuwa milioni 3 ambao wako katika taifa hilo la Nigeria, kuna nafasi za ajira milioni 1.2 pekee. Sasa hii inamaanisha sharti nafasi za ajira milioni 3.5 zipatikane kila mwaka kutosheleza hitaji hilo. Mwandishi wetu David Nkya yuko Abuja, Nigeria, na anatupa uhondo kamili. David, kwako.
Asante sana Lynace na hongera kwa zawadi ya ua. Niko naye hapa mwanadada Maureen Kira, mtaalamu wa masuala ya rasilimali watu, na moja kwa moja basi nataka kufahamu mawili matatu kuhusiana na uchaguzi huu. Maureen, unafikiri kwa sababu gani uchaguzi huu unafanyika na kuna changamoto kadha wa kadha? Kubwa changamoto hizi ni zipi kwanza?
Changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi kwa vijana kwenye nchi ya Nigeria. Ukosefu wa kazi kwa vijana imesababishwa kwa sababu ya bei ya mafuta kuporomoka. Na Nigeria wana depend, wanategemea sana kwenye mafuta.
Wanategemea.
So hiyo ndio changamoto kubwa, na vijana wengi wamesoma hawana kazi.
Sasa uchaguzi huu unafanyika, lakini kuna changamoto pia ya nchi hii kushuka kiuchumi. Unafikiri sababu kubwa ni ipi?
Sababu kubwa ni hiyo nimesema ya mafuta, bei ya mafuta kushuka, kwa sababu hiyo ndio issue.
Sababu.
Hiyo ndio sababu ya shida yenye inaendelea Nigeria.
Sasa tukifananisha chaguzi za Afrika Magharibi na Afrika ya Mashariki, utofauti mkubwa ni upi, Maureen?
Utofauti mkubwa ni kwamba Nigeria viongozi wao ni wazee na kule nyumbani viongozi wetu ni vijana. So vijana wanaelewa shida zenye vijana wana go through, wanapitia kule nyumbani.
Unapitia.
So kule nyumbani viongozi wetu ni vijana, so kuelewana, wanaelewa shida za vijana, lakini hapa nchini Nigeria viongozi wao ni wazee, so vijana na wazee hawapatani katika kuelewana,
Unataka kuniambia wazee hawafahamu changamoto za vijana?
hawafahamu kabisa.
Kwa nini? Ama kwa sababu ya utofauti, rushwa?
Corruption. Corruption ni rushwa.
Kwa sababu utofauti wa miaka, si ndio unamaanisha hivyo?
Utofauti wa miaka.
Sasa kwa mwenendo unavyoona wa uchaguzi huu, ni yapi ambayo mpaka sasa umeweza kuyaona makubwa?
Yale nimeona makubwa ni ukabila. Ukabila contribute. Ukabila unaongezea sana kwa uchaguzi huu kwa sababu nchini Nigeria imegawanyika. Kuna wale watu kutoka north na wale kutoka sehemu nyingine za Nigeria.
Kaskazini na kusini na
Yes. Na north ni ile iko na watu wengi kwenye Nigeria. So most of the votes. Kura mingi zinatoka north side.
Naam, asante sana Maureen kwa muda wako, na haya ndio ambayo yanajiri katika uchaguzi huu. Endelea kutizama Mitikasi Leo hapa hapa BBC. Kwako Lynace.
Shukran sana David Nkya. Bila shaka tutakuwa tukitegea hiyo kesho kwa taarifa zingine za uchaguzi kutoka nchini Nigeria. Hii ni Mitikasi Leo, tupatane tena katika toleo lingine. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia.